Ni timu ambayo katika utendaji wake wa kwanza wa kazi, sehemu ile ambayo hapajatokea janga hili likapiga kwa ukubwa wake, mara nyingi sana viongozi wakuu wa halmashauri na wilaya hawawezi kutambua umuhimu wao. Lakini ukienda sehemu ambayo janga hili limeshatikisa kidogo, ukiwaambia juu ya maafisa ustawi wa jamii au timu hii, watakwambia ni ya kwanza ambayo wanahitaji kuwa nayo. Tuna mifano mingi. Tumetoka Dar es Salaam ambako kule kulikuwa na matukio mabaya zaidi ambayo sio hata ya kueleza hapa, na timu hii imefanya mambo ambayo kwa kweli sasa hivi ukiongelea ustawi wa jamii kule hawajawahi kuwa na zamu za kuingia kazini usiku, lakini sasa hivi maafisa wa Dar es Salaam wanaingia night na wanatolewa asubuhi na wengine wanaingia tena asubuhi, kitu ambacho hakijawahi kuwepo. Lakini ni kwa sababu ya umuhimu wa timu hii na kazi ambayo wameionyesha, na mkoa ukaona watu hawa ni wa msingi sana. Kwa hiyo utekelezaji wa kazi hiki, yako mambo wameyaainisha mkurugenzi, na yote yatakuja kwako kama mwenyekiti wa kamati ya MTAKUWA, lakini kama kiongozi mkubwa pia wa halmashauri ambaye unaweza kuisaidia kamati hii. Mimi ni kuombe tu mkurugenzi, kwa nafasi yako na kwa rasilimali zako uisaidie timu hii iweze kufanya kila ambacho tumewafundisha hapa kwa siku 3. Lengo ni kuisaidia jamii ya Ngorongoro ambayo tunajua wewe ndio umepewa dhamana ya kuisaidia jamii hii ili iepukane na janga hili, au hata likitokea basi iwe na amani, tuweze kulihendo likiwa katika hali ya utulivu baada ya timu hii kuwa imeingia kazini.
Kama wawezeshaji walivyosema, sisi tuna bahati kwamba wakati kwa tunajiandaa kuingia kama janga hili litatokea, tayari tumepewa timu ambayo itatusaidia kwenye kazi. Kama unavyofahamu, kwenye timu ya karantini au kamati ya karantini ya wilaya, afisa ustawi jamii wa wilaya ni mjumbe. Hakuna sababu nyingine inayonifanya niwe mjumbe katika ile kamati kama sio psychosocial support. Ni kwa ajili ya utoaji wa huduma za msaada wa kijamii na kisaikolojia kwa wale watu ambao watakuwa wamebainika au wamehisiwa na ambao watakuwa katika maeneo wamehifadhiwa, wengine wako kwenye kantini, wengine ni wagonjwa tayari wako hospitalini. Tuna eneo pia la kutoa huduma hata kwa watoa huduma wa wale wagonjwa, kwa maana ya madaktari pamoja na wauguzi, kwamba bado hata sisi tuna nafasi kubwa katika kuwajengea, kuwafanya waweze kuondoa hofu, kuwafanya waweze kuona kazi wanayoifanya ni ya kawaida. Kwa hiyo bado hili nalo ni sehemu ya jukumu letu. Kitu ambacho kinavutia katika hii timu ni mtawanyiko wa washiriki. Wako washiriki ambao wanatokea tarafa hii, wako washiriki ambao wanatokea tarafa ya Sale, wako washiriki ambao wanatokea tarafa ya Ngorongoro. Kama ambavyo wakati tukiwa kwenye kamati ya karantini tuliainisha maeneo ya kuwahifadhi watu hao ambazo tunasema ni maeneo ya karantini ambavyo yametawanyika kwa mujibu wa jiografia wetu. Maana yake kama itatokea kwamba kuna watu wamehifadhiwa kwenye karantini iliyoko tarafa ya Ngorongoro, wale maafisa walioko upande ule watakuwa ni wepesi kufika pale. Sisi kazi yetu tunakuwa tunafanya kazi ya coordination.
Kama mnavyojua, tuna dunia nzima inahangaika na tatizo hili la corona. Sasa corona ni ugonjwa ambao umeikumba dunia na ina matokeo yake mengine ambayo pengine hatukuyatarajia. Sasa vita ya kupambana na corona ni vita ngumu, lakini rahisi pia. Ugumu wake na urahisi wake unatokana tu na badiliko la mindset, mtazamo wa watu kwa maana ya kufuata zile kanuni za kupambana nao. Basi kufuata zile kanuni, kwa sababu kila kitu ulimwenguni, chochote kile kina principles zake kinachofanya hicho kitu kiwepo, au kuna sheria za asili. Sasa zile sheria za asili ndizo zinazofanya kitu fulani kiwepo. Ukiziondoa zile sheria za asili, hicho kitu nacho hakipo.
Kwa hiyo vita hii inahitaji kila mtu aingie vitani. Nimekuwa nikisema neno hili na narudia tena na tena, kila mtu aingie vitani. Lakini kuna watu hawataki kuingia vitani. Ndio maana sasa ninyi mnawekwa kwa ajili ya kufanya hiyo psychosocial support ili kuziondoa hizo barriers, kutoa hizo mindset kwenye vichwa vya watu, ili kuwafahamisha corona na athari zake, na ili watu waelewe umuhimu wa wao kutii maelekezo na kanuni zinazowekwa katika viwango vinavyotakiwa kama ambavyo zimewekwa na wataalamu wa afya. Kwa hiyo tunalo jukumu kubwa sana. Na mkumbuke wataalamu wanasema information is power. Yaani mtu kuwa na taarifa hiyo yenyewe ni power. Sasa hiyo ni power ya kushinda kila jambo. Tutashinda maradhi, umasikini, kwa kupata hii power, information. Sasa hawa wanaokataa wanaweza kufanya resistance ni vile wanaweza kuwa hawana information za kutosha juu ya jambo, au zipo lakini zimefunikwa na utamaduni, mtazamo tu wa mtu, mindset yake. Kwa hiyo mnalo jukumu kubwa la kuondoa hilo giza kwenye akili ya mtu au akili ya watu, ili nuru ya kweli ya jambo hilo ikazuke kwenye kichwa cha kila mmoja ambaye anakwenda kama askari kwenye mapambano ya ugonjwa huu wa corona. Sasa haya mambo tunahitaji kuwa na ushirikiano. Sasa nimeambiwa hapa mmetoka kwenye maeneo mbalimbali kulingana na yale maeneo ambayo tumetenga vituo vyetu vya kufanyia karantini. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba mkitoka hapa mtaenda muifanye kazi hiyo wakati wowote mtakapokuwa mmeitwa, na mtachukua wajibu wenu kuhakikisha kwamba hakutokei jambo lolote litakalozuia michakato hii ya kupambana na kupigana na ugonjwa wa corona. Baada ya maelezo haya, ni washukuruni kwa kunisikiliza na semina yetu imefungwa. Asanteni sana.